Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na maoni ya watu bwana. Yameendelea kumiminika hapa baada ya Karima Story kuweza kumposti ZARI the Boss Lady akifanyiwa ile interview na kusema kwamba yeye pamoja na KINGBAE waliachana kwa sababu tu hawakuweza kupatana katika maisha yao. Kwamba labda alisemaga kwenye kipindi cha nyuma kidogo kwamba KINGBAE alikimbia matumizi, gharama ambazo Zari alikuwa anazihitaji, KINGBAE akaona ni nyingi sana.
Tumizi anahitaji, yeah.
Huyu hapa anasema kwamba hakuna mwanamke asiyetamani kuitwa mke halali wa fulani. Usisahau kuwa kuna usemi usemao kianzacho kwa mbwembwe na bashasha inaishaga kwa majonzi na simanzi. Na mtu mwenye furaha sana huwa karibu na hasira sana, na mtu mwenye huzuni sana huwa karibu na busara sana. Huyu ni Timu Hamisa huyu.
Kwa manake wale mapenzi
Anasema kwamba Zari alianzaga kwa mbwembwe.
Kwa manake ataishia kwa bashasha, yani furaha ya hali ya juu, alikuja kuishia kwenye majonzi na furaha ikakata. Lakini mtu anayeanzia kwenye katika hali ya huzuni, kwa maisha mwisho wa siku anaishia sehemu ya furaha. Tayari sana.
Huyu hapa anasema kwamba na apeleke huko, uongo wa Zari huo unamuhusu nini? Anajifanya mama ushauri. Kwani Diamond alipita na wangapi ndani ya hii miaka miwili? Acheni kujishaua, mapenzi ni ya wawili tu. Kwa sababu kwamba hivi kuna binadamu ambaye hashauriwi. Mbona wewe uko na watu wanakushauri kwenye mapenzi, elimu, hata kwenye kipato chako cha utafutaji? Huyu hapa naona alikuwa anasema kwamba unajua kuna watu walikuwa wanasema kwamba Zari ndo mtu ambaye anamshauri Diamond kuweza kupita kwenye njia tofauti tofauti za mafanikio.
Usijif. Okay.
Diamond ndo aliyemshauri na kwamba Zari ndo aliyemshauri Diamond aweze
Zari ndo amemshauri kununua nyumba South.
kununua nyumba South na kurudi kwa Tanasha.
Yeah.
Ndo maana juzi akaweza kufanyaje?
Kwa tukamwona akaja wanasema watu kwa mtoto wake.
Akaweza kucomment kwa mtoto wake NJ. Sasa huyu hapa anamwambia kwamba uongo huo, kwani Diamond alipita na wangapi kwenye hizi miaka miwili ambapo Zari hayupo naye. Leo Zari kaja anajifanya mshauri wa mapenzi. Mapenzi ni ya wawili bwana. Huyu hapa kaja anamwambia kwamba mbona acha ushamba, mbona kuna watu wanashauriana, mbona watu wewe kuna watu wanakushauri mapenzi, elimu na vitu kama vile.
Anakushauri kwenye mambo yako, kwenye mapenzi yako vile.
Huyu mwingine anasema kwamba ata kwamba utakufa wima na roho yako mbaya kama mkaanga sumu Karima Story.
Atakufa amenyoka.
Asa kwamba she tried everything to see Diamond and Tanasha break up, now she can have him. Kwamba eti Zari alijitahidi kuhakikisha kwamba Diamond na Tanasha wana break up, na sasa hivi anafurahia kwa sababu anaweza akawa naye.
Ajitahidi sana kuhakikisha Tanasha kwa njia anafurahia, anaweza kawa naye, lakini yeye kashasema hawezi kuwa na Mondi.
Jamani.
Yani hata hiyo kitu haingii akilini. Yani yeye sasa hivi anachofurahi ni kwamba wanarudi kama vile kulea watoto wao, wanalea watoto ni vitu kama vile, lakini masuala ya kurudiana na Mondi tena kuanza tena mapenzi ni kitu ambacho hakiwezekani,
Huyu hapa anasema kwamba nimemuelewa, kuna vitu vingi kuelezea ni vigumu. Kwamba kuna vitu vingi kuelezea ni vigumu, ni ngumu kwa sababu alipoulizwa kuhusiana na KINGBAE na zilikuwa ni I don't know, no, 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 I'm not, I don't know.
ni vigumu. Not, I'm not.
Unajua zile.
Yeah.
Huyu hapa mwingine anasema kwamba but she said the guy didn't have money. Now she changed that she didn't love the guy, which is which. Huyu hapa anasema kwamba pale mwanzo alisemaga kwamba jamaa hana kipungu, lakini sasa hivi amebadilisha kwamba hakumpenda jamaa.
Alisema kwamba jamaa alikuwa hana pesa
So which is which? Watu wanachanganyika. Kumbe watu wanafuatilia bwana.
sana, ndugu yangu. Wanafuatilia, wanapita kila sehemu, wanaangalia Zari kasema nini.
Wanaenda Facebook huko wanaangalia. Huyu mwingine anasema kwamba hello, swali kalijibu kwa uchungu sana. Kuna sasa kwamba mposti mzee Small kachukua kwamba hajachukua tuzo. Kwa sababu kwamba mwacheni mama wa watu bwana. Kuna sasa kwamba hivi nani alimpa jina la Nyanyalukia? Tukinao. Anasema kwamba ila hii kwamba ila hili jamhuri sijui ya isee wabweka.
La hii jamhuri.
Au mwingine sasa kwamba haya sasa aanze kumposti kwamba anza kumposti bosi wako naye.
Kwa sababu Zari kashaondoka.
Kashatoka Bongo Land.
Kwamba anza kumposti bosi wako Hamisa Mobeto.
Na wewe sasa bosi wako ambaye ni Hamisa Mobeto, maana sasa hivi Tanzania hayupo kwanza, anakula burudani nchi za watu, lakini hajamposti kusema kwamba nani huyu Hamisa yuko anakula bata somewhere.
Hamisa. Huyu mwingine anasema kwamba looks uncomfortable on that question. Kwamba Zari ameonekana hajapenda hilo swala la KingBae.
Hajapenda hilo swali kuulizwa kuhusiana na KingBae.
Kuna sasa kwamba huyu alikuwa anataka kuturusha roho tu, hakuna cha KingBae wala King Bibi.
Hakutegemea. Kwa hiyo nataka watu wanakuambia alikuwa anaonyeshea ili Mondi amtetemeshe. Anasemaga pia kale nani Mange Kimambi kwamba alijifanya anafunga ndoa ya uongo ili kumtetemesha ndugu yetu Dai, kumbe hana kitu chochote, anajua mwenyewe. Watu na mambo ni hatari.
Huyo hapa anasema kwamba ngoja mimi nimsaidie kujibu. Alikuwa amelipiza kwa hasira, lakini moyo wake ni kwa Diamond.
Kwa walifanya kwa hasira. Wanakuambia usifanye maamuzi kwa hasira, baadaye akaja akakurudia, utaumbuka.
Sasa kwamba basi sasa mposti kigodoro naye jamani. Hii tushachoka na habari za Mama T. Mposti basi bosi wako sasa. Ya Hamisa Mobeto.
Anaambiwa.
Hii sasa huyu hapo watu wanaomtaka kwamba posti bosi wako mposti, akimposti atamchamba, atachambwa.
Itakuwa ni hatari. Sasa hivi akiposti na nili Hamisa, kwa nini sasa chambwe?
Hamisa. So wanamtaka.
Ile wamchambe.
So wanamtaka mposti basi bosi wako.
Tunamposti na tumeshachoka sasa.
Sasa unaita mbwa labda umeona hii mbwa imefanya makosa. Alafu ikija unaibutua.
Kama maana kama ni bosi wako, lakini mbona amposti sana kama Zari?
Hamisa.
Yaani kwa Kalima Story japokuwa ni bosi wake anamuita, lakini haonekani sana kama anavyoonekana Zari the Boss Lady.
Hamisa.
Au Zari ndo anamlipa vizuri kuliko Hamisa. Huenda Zari ndo bosi.
Huyu hapa anasema kwamba toka tumcheke kono kama vipaja vyako, saizi anavaa nguo za mikono mirefu tu.
Zari the Boss Lady.
Jamani, eti toka watu walipomwambia kwamba na mikono manene kama mapaja ya Kalima Story.
Kwa manake zamani nguo zile duniani hapo ukifanya kitu. Sasa manake kama alichekwa afu akavaa nguo sasa kwa manake sivyo unavaa nguo ili kuficha mikono yako. Nguo sasa ilikuwa nazo toka zamani. Na nguo zile yani manake ni style tu, na leo unavaa hizi mikono mifupi, leo unavaa hivi. Sasa ukivaa mikono mirefu anaficha mikono. Ndo dunia tulivyo, inabidi tukubaliane na hivyo hivyo. Tunaishi nazo hizo hivyo.
Kwa mwingine anasema kwamba jamani, napenda sana kufuatilia, siwache si yeye. Sasa kwamba eti KingBae wa Tanzania bwana. Kwa sasa kwamba I'm not, sema nilikuwa natafuta kiki bwana, sio I'm not, I'm not, I'm not, I'm not. Kwamba I was seeking for attention of some, kwamba of some of hapa anaona akatukana.
Watu wanamkataa.
Kwa sasa kwamba Kalima Story ka unamfuatilia huyu mdada. Kwa sasa kwamba Diamond ni shida I say.
Kila kona.
Anawachanganya sana hawa wanawake, wamsamehe tu bure.
Kila mtu anawaza. Kashapita hivi, Bonde anajivunia. Akikaa akianza kuangalia anakuta atashaandika dali la wanawake ambao shakutana nao, alafu na picha zao ameshaweka pale kwa mbele. Na kuna cheki tu nani
Emedi alisema ana wanawake wangapi kama?
Wanawake wengi sana.
Alitaja sijui wanawake. Siku moja alikuwa anataka kutoa ngoma ya wanawake wake tu.
Anakuambia yeye amewasevu kwa jina la wachezaji. Uta Messi, Ronaldo, Lukaku, si nini, yani majina ya wachezaji.
Weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.